Pamoja kwamba sisi bongo, kwamba bongo nyenye mbona mbongo mzee anaiba, tukamwambia sio mbongo huyo.
Nuri ilahi rabuka lizidi nawiri kundi la faidika lijazie nuri ilahi rabuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika mazingira yetu ya kila siku kuna matukio mbalimbali, kwani sisi binadamu hatujaumbwa sawa. Wapo ambao wenye tabia za wizi. Mwizi anapokamatwa basi hupigwa sana na huumizwa sana na mara nyingine mpaka hupelekea kuchomwa moto. Sasa tulikuwa tunaomba kujua ni ipi hukumu ya mwizi anapokamatwa. Je, ni haki yule mwizi kuuawa au wale ambao wanaoshiriki kumpiga mwizi yule ni ipi hukumu yao? Na je, ni sawa kumuua mwizi eti kwa sababu ametuibia? Kwa sababu leo tunapojua katika mazingira yetu matukio mengi tunayaona ni kama clip iliyopita, wezi wanapigwa na kuuawa. Basi ni ipi hukumu yake?
Jiri Rabi twatoa shukuri kwa kundi la faidika. Lijazie nuri ilahi rabuka.
Kuhusiana na masala hii, suala la mwizi kuvamiwa na akapigwa akafanywa uadui katika nafsi yake na pengine kufikia mpaka kumuua, kisheria haikubaliki, kisheria haikubaliki. Na mwenye kushiriki katika kumuua mwizi au kumdhuru katika mwili wake kwa njia yoyote ile, basi anachukua majukumu ya dhambi yake hiyo. Na hukumu za wahalifu ikiwa ni wizi au jingine lolote ile katika mambo ya makosa katika jamii yanarejea katika serikali. Sawa. Hata hizo hukumu za Kiislamu, mwizi kukatwa mkono, mzinifu kupigwa bakora, basi Waislamu wanasimamisha hukumu hizo baada ya kuhakikisha kwamba hukumu ipo katika mikono yao. Lakini wakiwepo katika jamii ambayo hukumu haipo katika mikono ya sheria za Kiislamu, basi makosa yanarejea kwa kiongozi ambaye anahukumu nchi, anayehukumu jamii. Sawa. Kwa maana hiyo haifai kwa Waislamu kushiriki katika kumfanyia uadui mwizi. Wao ikiwa wanaweza ni kumshika na kumsalimisha katika vyombo vinavyohusiana na kumtia adabu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lamu wa ahkam. Barakallahu fikum.